Yatengenezwe mazingira rafiki ya kuuza biashara yetu, na ikiuzwa vizuri kazi yetu ni ndogo sana 2025, kwa sababu tumetoka huko tumeona walio wengi bado wana imani na Chama cha Mapinduzi, walio wengi bado wanaona kwamba CCM ni tumaini lao. Kwa hiyo ikiuzwa vizuri biashara yetu hii, mapato yake na manufaa yake na faida yake itakuwa kubwa sana 2025. Kwa hiyo kwenye hilo niseme kwa ufupi tu, tunafuatilia kwa karibu sana nyenendo na uwajibikaji wa wateule wote ambao wamepewa dhamana na Rais Samia ili kuona kwamba wanatimiza lile lengo ambalo Mheshimiwa Rais alitamani kuona wakati akiwapa dhamana hizo. Naam, la mwisho.
Mwenezi, swali bado halijajibiwa kuhusiana na migogoro ya wakulima na wafugaji.
Okay. Ni ukweli usiopingika kwamba na nikiri huko nyuma tulikuwa na migogoro mingi ya wakulima na wafugaji. Nichukue nafasi hii jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Nichukue nafasi hii kuipongeza kwa dhati kabisa serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya 6 inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Kuna mkazo mkubwa umewekwa, na kwenye hili niwapongeze baadhi ya wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Huko tunakokwenda wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana. Alisema Mheshimiwa Rais kwamba kumekuwa na mifugo mingi mingi sana ndani ya nchi yetu. Mifugo hiyo sasa athari yake sasa ukienda huko maeneo ya vijijini ni hiyo kwenda kuathiri baadhi ya maeneo ya wakulima. Nilitembelea mkoa wa Lindi nikaona namna ambavyo mifugo inatoka maeneo ya Morogoro, namna ambavyo mifugo inatoka maeneo ya mikoa ya jirani, na nimeona athari yake. Lakini vile vile tulitembelea Kagera nako pia tumeona, lakini jitihada ambazo serikali ya Rais Samia imeziweka katika kutatua, na ndio maana hata changamoto zake sivyo ambavyo tulikuwa tunazizungumza nyuma, athari zake sivyo ambavyo tulikuwa tunazizungumza nyuma, leo kwa kiasi kikubwa imepungua. Ni imani yetu kwamba serikali itaendelea kuweka mipango thabiti ili kupunguza na hatimaye kuondosha kabisa migogoro hii ya wakulima na wafugaji. Nimpongeze sana Waziri Bashe. Nilimsikia siku moja akizungumzia namna ambavyo Wizara ya Kilimo imejipanga. Na ni imani yangu kwamba wataendelea kushirikiana na wizara nyingine, Wizara ya Mifugo, lakini vile vile tawala za mikoa, kwa sababu jambo hili ni jambo mtambuka ambalo linahitaji jitihada za pamoja ili kumaliza hiyo changamoto. Nawashukuru sana. Mungu awabariki sana jamani. Nimekidhi kiu yenu. Naam?
Bado mwenezi.
Bado.
Chaguzi zinaendelea mwenezi.
Aha.
Chaguzi zinaendelea. Kwa hiyo kuna changamoto, yapo malalamiko dhidi ya baadhi ya watendaji wa CCM kudaiwa kuwa na mashirikiano na baadhi ya wabunge, madiwani, kuvuruga na kupanga safu zao za uchaguzi. Chama cha Mapinduzi hili linalizungumziaje?
Kama ambavyo nimesema awali kwamba chama chetu kina utaratibu, lakini nje ya huo utaratibu kina misingi. Msingi wa chama chetu ni katiba, kanuni, taratibu, miongozo, lakini vile vile na utamaduni. Sasa kwenye swala la uchaguzi kuna katiba na kanuni. Kuna katiba ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio msingi mkuu, unaelezea namna ya uchaguzi mzima unavyokwenda, lakini kuna kanuni za uchaguzi ambazo hizo sasa zimekwenda kuchanganua namna nzuri sana ya hizo changamoto ambapo zinavyojitokeza, namna gani ya kushughulikia. Kwenye hili niseme tu kwamba ni kweli zipo changamoto kwenye baadhi ya maeneo, sio maeneo yote, baadhi ya maeneo mambo kidogo hayaendi vizuri, na chama kimekuwa na jicho kali sana. Muda sio mrefu tutakuja tuwape takwimu kwa ujumla katika uchaguzi huu wa mwaka 2022 namna ambavyo wana CCM wamejitokeza kwa wingi nchi nzima. Sababu nikiwapa mfano mdogo tu wa wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa nafasi 15, kwa mara ya kwanza kabisa karibia watu 2000 na wamejitokeza kugombea nafasi hizo. Juzi nilikuwa mkoa wa Mwanza. Mkoa wa Mwanza tulikuwa tunafuatilia waliojitokeza kugombea kwenye nafasi ya kutoka shina mpaka kufikia ngazi ya mkoa. Wana CCM karibia 48,860 873 wamejitokeza kuomba. Sasa hiyo uone namna gani na kwenye maeneo mengine mengine. Kwa hiyo kwenye hilo jambo la kwanza tunasimamia haki, kila mwanachama aweze kupata haki yake ya msingi, Lakini jambo la pili tunasimamia uwajibikaji, na jambo la tatu tunasimamia utekelezaji wa katiba na kanuni. Hatua kali zitachukuliwa na zinaendelea kuchukuliwa dhidi ya wale wote ambao wataonekana kwa njia moja ama nyingine hawafuati misingi ya katiba na kanuni za Chama cha Mapinduzi. Na tumeanza kuchukua. Yako maeneo chaguzi zimerejewa, lakini yako maeneo chaguzi zimefutwa, wako watendaji wamechukuliwa hatua za kinidhamu. Kila ambaye ikibainika, kwa sababu chama hiki hakimwonei mtu. Tuna kanuni ya maadili na uongozi, wote tunatakiwa tuishi hapo kwenye kanuni ya maadili na uongozi ambayo ndio tuliopewa dhamana, inatuongoza hapo, wanachama inawaongoza hapo. Kwa hiyo hatua zinaendelea kuchukuliwa, na niwahakikishie kwamba tutamaliza uchaguzi huu tukiwa na mafanikio makubwa, kwa sababu ndio tunajipanga. Kama ni safari inaanzia hapa ya kuelekea 2025, na tunaamini kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi inshallah 2025, na kwa kazi nzuri ambayo inafanyika, hatuna wasiwasi na Rais Samia Suluhu Hassan. Mungu awabariki sana. Jamani, nimekidhi kiu, si ndio? Naam? Semeni ili kama turudi bwana. Basi nawashukuru sana bwana. Mungu awabariki sana. Tumewaandalia na kachai kidogo, au mmefunga bwana? Naam?
Naam, Sumaya.
Subiria pupa hiyo. Huenda likaangukia kwa wengine.
Sumaya. Naam, kikao ambacho alikuwa anakifanya katibu wa itikadi na uenezi wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Comrade Shaka Abdu Shaka amekwisha hitimisha. Lakini kikubwa zaidi basi ameweza kuzungumzia masuala mbalimbali juu ya kikao kilichofanyika tarehe 7 hapa katika ofisi ndogo ya CCM Lumumba.
Kevi. Mwaibungu. Vipi? Oya, inakuwaje?
Kwa hiyo ametoa ufafanuzi japo kwa uchache yale yote ambayo yamejiri kwa siku ya kikao.
Nakuletea basi. Kadi. Nipe kadi basi.
Kwanza kabisa Chama cha Mapinduzi kimempongeza mwenyekiti wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutekeleza vizuri ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025, lakini pia ametoa taarifa mbalimbali za utendaji katika wizara yake.
Eh?
Chama cha Mapinduzi.
Shemeji. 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 Shemeji, shika shemeji. Shemeji nakuja.
Wewe umesahau mwanangu, unanipanga mwanangu, kuna programu na nini? Kaanda mazingira. Zi. Swala lakini.